Yuboxtv.
Mbunge wa jimbo la Ilemela Mheshimiwa Dr. Angeline Mabula ametoa zawadi ya ng'ombe, mbuzi pamoja na jezi kwa timu zitakazoibuka washindi katika fainali ya michuano ya Ilemela DC Cup ambayo imeasisiwa na mkuu wa wilaya hiyo Mheshimiwa Hassan Masala. Fainali hiyo ambayo itachezwa siku ya Jumamosi ya tarehe 24 ya mwezi wa pili mwaka 2024 katika uwanja wa Sabasaba wilayani Ilemela, ambayo itazikutanisha timu ya Copco Under 20 dhidi ya Bawela FC majira ya saa 10 jioni, lakini pia itatanguliwa na mechi ya mshindi wa tatu na wanne itakayochezwa kati ya Bilo FC pamoja na Dortmund majira ya saa 8 mchana. Zawadi hizo zimekabidhiwa kwa viongozi wa bodi ya soka wilaya ya Ilemela na katibu wa mbunge wa jimbo la Ilemela ndugu Charles David katika ofisi za mkuu wa wilaya kwa niaba ya mbunge, na kubainisha kuwa mshindi wa kwanza atapata ng'ombe pamoja na jezi seti moja, mshindi wa pili atapata mbuzi na mshindi wa tatu atapata jezi, lakini pia kutakuwa na mshindi wa nne ambaye atapata mipira miwili.
Leo hii tumekutana hapa mahususi kwa ajili ya Mheshimiwa mbunge kuweza kufanya ufadhili na kukabidhi hasa zawadi zitakazokwenda kutumika katika fainali yetu ambayo imeanza huko nyuma na hatimaye itakwenda kutamatishwa siku ya tarehe 24, ambayo ni ligi maalum au mahususi kwa jina la DC Cup. Ni kama tunavyojua ligi hii muasisi wake mkubwa ni mheshimiwa wetu mkuu wa wilaya Mwalimu Hassan Masala. Aliasisi ligi hii akiwa na malengo mahususi. Moja ya lengo kubwa lilikuwa ni kukusanya na kukutanisha vijana pamoja, lakini pia kutumia michezo kutumika kama sehemu ya kutangaza mafanikio ya kazi kubwa yaliyofanywa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika wilaya yetu ya Ilemela. Lakini pia lengo hasa la tatu kubwa lilikuwa ni kuhakikisha michezo inabakia kama alama katika jimbo letu la Ilemela, kwa sababu michezo hasa ndio sehemu inayokutanisha kundi kubwa la vijana, kundi kubwa la wazee, lakini pia makundi yote kwa rika na umri tofauti tofauti. Kwa hiyo siku ya leo tutakwenda kukabidhi zawadi, na naomba niende moja kwa moja kutangaza zawadi ambazo zitakwenda kutumika katika fainali yetu, kuanzia mshindi wa kwanza mpaka huyo atakayekwenda kupatikana. Kwa mshindi wa kwanza tutakwenda kukabidhi zawadi ya ng'ombe. Kwa hiyo atakayeibuka kidedea au mshindi wa kwanza atakwenda kujinyakulia ng'ombe mzima mkubwa aliyeshiba na ng'ombe mzuri sana na aliyenona. Kwa mshindi wa pili atakwenda kujinyakulia, huyo mshindi wa kwanza atakwenda kupata ng'ombe, lakini pia atakwenda kupata jezi seti moja ambayo ni full. Kwa mshindi wa pili atakwenda kupata mbuzi mkubwa, mbuzi aliyenona, lakini pia atakwenda kupata jezi seti moja. Na kwa mshindi wa tatu atakwenda kupata jezi seti moja. Lakini pia tukaona twende mbali zaidi. Wakati zikitangazwa zawadi au wakati mashindano yakianza, aliyekuwa anaishia kupata zawadi alikuwa ni mwisho mshindi wa kwanza mpaka wa tatu. Lakini pia kutakuwa kuna kifuta jasho kwa mshindi wa nne, atakayeshika nafasi ya nne atakwenda kujinyakulia mipira miwili ili waweze wakaendelee pia na michezo. Ni zawadi ambayo haikuwepo na hamkutangaziwa katika hili. Lakini pia siku hiyo tutakuwa tuna bonanza la hawa under 17, na wenyewe tumeweza kuandalia chochote katika lile bonanza. Tunajua ni sehemu ya kwenda kusherehesha fainali yetu, lakini pia mheshimiwa mbunge ameamua kufadhili na kuhakikisha watakwenda nao pia kupata, atakayeibuka pale mshindi kwenye ile bonanza letu la hawa under 17 atakwenda kupata mpira.
Kiujumla, maandalizi ya fainali ya Ilemela DC 2024 ya mwaka huu yanaendelea vizuri sana, na kama unavyoona leo tulikuwa tunafanya kikao cha mwisho kabla ya mchezo wetu wa kesho wa fainali, na tutakuwa tuna fainali kuanzia mida ya saa 8. Saa 8 tutakuwa kuna mshindi wa tatu kati ya timu ya Bilali FC itakapopambana na Dortmund, lakini saa 10 kutakuwa kuna mchezo wa fainali kati ya timu ya Bawela FC ambao watapambana na Copco Under 20. Kiujumla, kama sisi chama cha soka wilaya ya Ilemela tumejipanga vizuri kuhakikisha fainali hiyo inachezwa vizuri kwa haki na uhuru zaidi. Tunawaomba wadau wote wapenda michezo katika wilaya yetu ya Ilemela waje kwa wingi kushuhudia mchezo huo kwa fainali.
Kama mashindano mengine ya mpira, hatua ya fainali, mara nyingi timu huwa ina lengo la kwenda kuchukua ubingwa. Hakuna timu inayoenda kusema itakuwa ya pili au ya tatu, inaenda kuchukua ubingwa. Kwa hiyo sisi kama sisi Copco Tunaamini kwa jinsi tulivyojiandaa, kesho tunaenda kutafuta nafasi ya kuwa namba moja, kwa maana ya kuchukua kombe.
Kuhusiana na mechi ya kesho, ni fainali ambayo tulikuwa tunaisubiria kwa muda mrefu na tuko tayari kwa ajili ya kushindana na kushinda. Kwa hiyo tumejipanga kushinda na kuchukua kombe. Kwanza tunawashukuru kwa mashindano haya. Natamani wafanye tena na tena na tena na zawadi ziongezeke zaidi ya hapa.
Yubox TV.
Yubox TV, we empower the future.